Tunazikusanya habari zote za Kiislamu kutoka pande nne za dunia na kuzileta kwako nje ya boksi.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Karibu katika Nje ya Box, sehemu pekee ambayo inakukusanyia taarifa na mambo mbalimbali ambayo yanahusu ulimwengu wa Kiislamu. Sasa hivi karibuni moja ya video clip ambayo ilisambaa sana na kuzua taharuki na mambo mengi na mitazamo tofauti ni kuhusiana na video ambayo ilikuwa ikimuonesha Alhaji Mzee Yusuf akiwa anaimba pale maeneo fulani hivi akiwa na waimbaji wa gospel, naye mwenyewe pia akiwa anaimba gospel. Maneno yakawa mengi na vitu kama hivyo, na baadhi ya watu pia wakaanza kuposti kwamba Alhaji Mzee Yusuf amebadilisha dini na kuingia katika Ukristo. Sasa mwenyewe Alhaji Mzee Yusuf jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption ndefu kuhusiana hasa na tukio hilo, na mwanzoni ameanza kusema la haula wala quwata illa billah, huu ni upumbavu wa hali ya juu, huu Uislamu wenu upo kwenye haya tu ya kuzua uongo. Da, sijapenda hata kidogo. Hivi mimi nani? Kwani katika hii dunia najua nina matatizo mengi tu, lakini sijapokea ofa bado, maana ningekuwa nataka hela ili mradi kuondoka na matatizo yangu, wala nisingeimba kopi, ningetunga wimbo wangu haswa, maana ninaweza tena sana, maana nina nyimbo za hawa wenzetu zinalipa bila shida. Nimeimba kasida nyingi tu na haikunisaidia kitu, na ofa mpaka cheki ambazo zimesainiwa kwa jina langu sijapokea au kukubali hata moja, na maneno matamu yenye ofa nene. Sikuamua kubadili dini na sijapanga hilo na halipo kabisa. Nishafuata watu kuambia mengi ya hizo ofa za kila aina, mpaka kukodisha eneo langu au kulinunua kwa pesa ndefu. Ningefanya hivyo bila hata kubadili dini. Nimeamua acha iwe hivi tu kuliko hali ambayo hata nikifa kwa imani yangu nitafilisika, lakini nimechagua kuimba mziki huu tu bila kubadili dini yangu. Lakini leo mnaanza unafiki kama vile mnanipenda kweli. Nawaambia hivi, majaribu haya nitayashinda na mtaaibika siku moja. Hiyo ni nyimbo niliimba kwa furaha na wasanii wenzangu, hiyo miziki yao ya gospel baada ya kupigiwa kura na kushinda. Si hayo mnayosema, si hayo mnayosema, haramu iko kwenu. Simsameh aliofanya hivi na atakayeunga mkono. Uislamu moyoni, sio mdomoni. Akamalizia hivyo Mzee Yusuf katika caption yake ndefu kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa pia ameonyesha hiyo video ambayo ilikuwa iko trendi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ambao unaendelea kufuatilia na kuangalia Abuu Jadawi Online TV hasa muda huu kwenye Nje ya Box. Lakini pia taarifa nyingine ambayo toka siku ya jana inatembea tembea sana kwenye magrupu na sehemu kama hivyo ni kuhusiana hasa na kauli ya Sheikh Abu Umair Adam, Sheikh Abu Umair Adam ambaye yeye hasa kupitia sauti pamoja pia na clip ambayo inatembea sana mitandaoni akizungumzia hasa kuhusiana na vijana wale wanaojinasibisha na manhaji ya kisalafi kwamba hawatakiwi kuwasikiliza baadhi ya mashekh, na akawataja kina Sheikh Othman Maalim, Sheikh Kipozeo na mashekh wengine kwamba haifai kuwasikiliza kwa sababu eti ni mashekh wa bid'a. Lakini pia akawazuia baadhi ya vijana ambao wana manhaji ya kisalafi kwamba wao hawaruhusiwi hata kusikiliza redio za kidini zilizopo hapa nchini kama Radio Imani, Qiblateni na redio nyingine ambazo ni za Kiislamu.
Wengi katika wanafunzi wanaonekana wanawasikiliza ahlul bid'ah. Mtu ukitizama simu yake unamwona kuna Nyundo, kuna Usman Maalim, kuna Kipozeo, sijui. Mtu yuko tayari kukaa kumsikiliza Nyundo mpaka akawa anacheka mpaka analia kwa kule kucheka kwake tu. Sasa wewe ni mtu wa sunna, mtu wa sunna atakikane kuwasikiliza watu wa bid'a. Na Nyundo si mtu wa sunna, Osman Maalim si mtu wa sunna, watu wa bid'a na wengineo katika mashekhe walioenea. Mashekhe wa kisalafu wamejazana, audio zao zipo masha Allah, tafuta utazipata. Kadhalika umeona ushastafidi sana mashekhe, maulama wa sunna wapo duniani, sikiliza mawaidha yao, sikiliza maneno yao, Una uwezo wa vitabu, nunua, kupata mwongozo. Yote hayo ni katika mlango wa kujitahidi katika kuifahamu da'wa na kuifahamu dini yako katika misingi iliyokuwa sahihi. Tumeelewana? Kuwasikiliza watu wa bid'a hukumu yake nini? Kuwasikiliza watu wa bid'a hukumu yake nini? Haifai. Kuwasikiliza watu wa bid'a hukumu yake haifai. Kwa hiyo usitegee sikio hata redio, usifungue Radio Imani wala redio Adhana wala redio Nuri. Wewe sikiliza mawaidha kwenye simu yako, umechoka zima. Sio kaka tena unaanza kusikiliza Radio Imani, watu wa bid'a wale, Radio Nuri, watu wa bid'a wale, Radio Adhana, radio gani nyingine? Radio Tabiina, Radio Sahaba, zote za bid'a. Kwa usisikilize watu wa bid'a. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza. Seuze mawaidha ambayo mtu anachanganya ndani yake haki na batil.
Huo ndio mtazamo wake Sheikh Abu Umair Adam. We mtazamo wako ni nini kwenye hili? Dondosha pia komenti yako, tutaiona hapa kupitia Abuu Jadawi Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.